Muna! Muna! Upo wapi wewe? Ulisema ukiuta utakuja, uko wapi Muna? Muna!
Mimi hapa.
Hivi Muna, umesahau nini kwangu? Unataka nini katika maisha yangu? Nikwambie mara ngapi kwamba sitaki unifuatilie? Hivi wewe ni mtu gani ambaye utakao uambiwe mara ngapi ili uweze kuamini? Halafu vile vimsaada vyako ambao unasaidia nyumbani ni wewe mwenyewe. Mimi sijakutuma, sijakulazimisha usaidie mama yangu. Halafu vizawadi vyako sivitaki. Nishakwambia niache na maisha yangu. Mbona unashindwa kuelewa? Eh? Au kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi kukutoa kwenye chupa kule ndio ilikuwa kosa langu? Muna, sitaki mazoea na wewe. Naomba uache na maisha yangu. Sawa?
Mimi sitaacha kufuatilia katika maisha yako. Alafu kuhusu msaada, kumsaidia mamako, namsaidia kwa moyo wangu mmoja. Yaani mimi ndo nimeamua nikumsaidia mamako nikusaidie na wewe. Na kuhusu zawadi, huo ni mwanzo wa msaada wangu na nitaendelea kukusaidia wewe na familia yako. Sitaweza kukuacha kwa sababu umenitoa kwenye kifungo ambacho sikutegemea kama nitakuja kutoka, na nilikuwa nishakata tamaa. Kwa hiyo umekuja kama kuniwashia taa, nilikuwa kwenye giza. Siwezi kuacha kukusaidia, nitaendelea kukusaidia, sitaacha kukusaidia.
Mama, mama yangu nitupa mimi nikiwa mdogo. Mama, sasa leo nakuzika.
We mtoto,
Tena unasema hutaki tena msaada wangu.
Mimi sitaweza kuacha kukusaidia, nitakusaidia kila siku.
Na siku nyingine Muna, sitaki kukuona katika macho yangu haya mawili, sawa? Naomba unielewe, naomba uniache na maisha yangu.
Naomba nikuulize, wewe ni nani na unataka nini kwangu? Haiwezekani nikuote, na sio mara moja, ni kitu kinachojirudia. Wewe ni nani?
Mimi sitaki kitu chochote kutoka kwako. Mimi sio mtu yoyote.
Sio mtu yeyote? Kivipi? Hainiingia akilini. Kabla sijatua mguu wangu hapa, nataka kujua unataka nini kwenye maisha yangu na kipi nilichokukosea mpaka unanijia ndotoni. Naomba uniambie.
Kumbe ni ndoto.
He, kwani ulijua ni nini?
Lakini mimi sikujui wala unijui.
Sawa, naona wewe unataka kucheza na akili yangu na haitoishia hapo. Nitajua kitu cha kufanya.
Mama, hivi uliwezaje kumtupa mtoto angali akiwa mdogo? Nakupenda sana mama yangu.
We. Kumbe ndio tabia yako mwanangu.
Hamna mwanangu, mimi sio tabia yangu ya askari wangu.
Ah, ndio maana mimi simu zangu nikikupigia we haupokei. Na hapo kwenda kunikimbia mimi kwako sipajui.
Mimi kwa sikukimbii, sema tu nilikuwa nataka tu nirudi hivi nyuma mara moja.
Kwa mimi chizi sina kiti mama mwanangu. Wewe unanichukuliaje kwani mwanangu? Oya, mimi hela yangu mwenyewe nilikuwa naipenda vile vile.
Mwanangu, mimi sio kama nashindwa kukupa hela yako. Sio mazingira yangu yamekuwa magumu sana mwanangu. Juzi kuna mtu kaniambia anakuja kunipigia simu, ananipigia simu kwamba aje kuchukua ule mzigo, lakini mpaka sasa hivi mwanangu mzigo upo pale. Ndio maana unaona mimi ile kama nakuzungurusha, lakini sipo hivyo.
Kwako mimi sipajui.
Hamna, unapajua mwanangu, na mimi siwezi kukimbia wewe, basi naomba hata unisikilize tu ndugu yangu.
Nipe hela yangu.
Ndugu yangu, mimi hapa mimi sina, hali yangu imekuwa tete.
Nipe hela yangu.
Nurati, ukitaka nikupeleke huko unapotaka kwenda, nisaidie kusuza vyombo ndo nikusindikize. Maana dadangu hapa akirudi akukuta hivi. Namjua mwenyewe yule pale dada. Nisaidie tu hapa basi.
Aya, osha usaidie kusuuza.
Dada. Dada, vipi tena kuna nini?
Yaani huwezi amini mdogo wangu. Nimekutana na yule mtoto uso kwa macho.
Ule mtoto unaosema unamtaka kila siku?
Yaani na mbaya zaidi. Yaani yule mtoto kaniacha katika maswali ambayo sintofahamu. Kila maswali ninayemuuliza yule mtoto hayana majibu ndani yake. Mpaka sasa hivi niko katika sintofahamu. Yaani Mungu wangu.
Kwani kakuuliza maswali gani?
Hajaniuliza maswali ila mimi ndio nimemuuliza maswali. Anataka kitu gani kwenye maisha yangu? Lakini cha ajabu ananiambia hanijui, simjui. Sasa kwa nini ananisumbua? Mpaka nazidi yaani mpaka nazidi kuchanganyikiwa. Sijui atanifanya kitu gani.
Hivi Kenny, wazamia langu nilikuwa siipendi. Nilikosa mambo ya kufanya. Na kuuliza unahisi nilikosa mambo ya kufanya?
Namna.
Kukupa hela yangu mimi ni kwa upendo niliokuwa nao kwako na ukaniahidi unanilipa siku fulani. Sasa hivi napiga simu zangu unanikatia. Simu saa nyingine upokei. Sasa hivi unataka kunikimbia. Wasikiza, naomba hela yangu.
Mwanangu, kama nilivyokuambia hapa mimi sina chochote mwanangu.
Wewe chochote unapata unanunua nguo. Hizi si nguo hizi. Nguo kabisa mpya hizi umenunua, alafu unaambia una hela kweli rafiki yangu?
Hamna mwanangu, sio tu mazonge tu alonikuta, lakini mimi sijanunua hata nguo. Sema tu ile usiziongelee sana hizi nguo, lakini
Kwa mimi sioni mwanangu.
najua unaona, lakini naomba nivumilie basi, hata jioni basi mimi nitakupa hela yako.
Leta hizo nguo tushane.
Mganga, mimi kila siku nakwambia twende kwa mganga, lakini dadangu husikii.
Mganga?
Ndio.
Kwa nini mganga?
Tunaenda tu kwa mganga, tunajua huyu mtoto ni nani na alianzia wapi. Maana kila masaa nakujiajia. Leo mwisho wa siku umekutana naye unaniambia. Bora tu twende.
Kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Kwa nini mimi nisimuombe Mungu? Kwa sababu ni bora nikeshe kwenye mkeka huku nikifanya ibada kumlilia Mungu wangu kuliko kwenda kwa mganga. Mungu wangu. Hapana, hapana.
Kwani dada, kwani kuna kosa hapo nyuma ulishawahi kulifanyaga?
Kosa?
Ndio.
Hebu toka hapa kaoshe vyombo.